Kikweli mtazamaji wangu, maisha ni kama kitabu. Unajua kitabu kina kurasa, chapters zipo pale, na kurasa zile unaposoma from one chapter to another huwa hazifanani. Kuna matukio na haya matukio yanatokea kulingana na nyakati tofauti tofauti. Well, aliyekuwa waziri wa zamani katika serikali ya the former president Uhuru Kenyatta, Bwana Raphael Tuju, siku ya hapo jana familia yake ilitoa ripoti kwa umma kwamba Raphael Tuju amepotea. Gari lake liliweza kupatikana kule Karen ikiwa abandoned. Sasa maswali yalikuwa ni je, Raphael Tuju yupo wapi? Because he was missing alongside with his driver. Simu zao zikazimwa. Serikali Tuju amekuwa akikabiliana na kesi ya alichukua loan anadaiwa, baadaye the bank ikaja ika auction his current property. It was quite stressful, but now the question still stands. Who abducted Raphael Tuju? Are we going through the same hell we saw at Ong'ondo Were? Yule mpia Ong'ondo Were, hivi ndivyo ilivyokuwa, na jamaa aliyefanikisha kuliwa kwake ni bodyguard wake. There are some shocking news here revealing where Raphael Tuju has been found. Lakini kabla nikufahamishe, they are very sad, shocking news. Ningekuomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share this video ifikie watu wengi zaidi. Sasa kabla ni kuarifu kile ambacho wamefanyia Raphael Tuju, nataka nikupe historia fupi. Tuju has never enjoyed his life. Hajawahi yani maisha yake yamejawa na misukosuko. He has faced the hardest moments in life. In 2003, he almost died from an aircraft crash. Some died, but he survived. Ilikuwa 203. Imagine surviving from ajali ya ndege. Possibility au probability inakuanga 0.0. His intestines were cut. Ziliweza kukatika. In 2022, he almost lost his life through a serious road accident. Alipata ajali. He stayed in ICU for several months. His wife slept with a bodyguard. Tuju chased her away and the bodyguard died. Right now, yesterday, yani baada ya yeye kukabiliwa na kesi ile misukosuko ya hapa na pale, wali auction mali yake. There are some of the allegations, I don't know if they are true. They are saying, sources say Raphael Tuju has been found dumped alongside the Nairobi River. He is currently receiving medication at Kenya National Hospital, wishing him quick recovery. Somebody made a post. But yet DCI inaendelea kufanya uchunguzi, washafika kwenye eneo la tukio ambapo Tuju gari lake lilipatikana limeachwa, na wanaendelea kufuatilia CCTVs ili wajue mienendo ama the last moments of Raphael Tuju.
Police visiting the scene where former Cabinet Secretary Raphael Tuju's abandoned car was found Sunday morning. According to witnesses, the vehicle stayed at this exact spot the entire night on Saturday, prompting them to report the suspicious occurrence to the authorities.
Jana nilitoka saa 11 kamili na asubuhi niliingia saa 11 kamili.
Na ilikuwa inaangalia upande gani? Upande wa juu ama ilikuwa inaangalia upande wa chini?
Ilikuwa inaangalia upande wa chini, Nairobi West School.
Kwa kawaida kuna magari wanga zinaegeshwa hapa.
Ya kwa kawaida huwa magari zinaekezwa hapa, lakini mwenye compound mahali penye nalinda Anasema tukuje tukiangalia gari isiwekwe hapo. Iwe taxi ama gari yoyote isiwekwe hapo. Ya, wakati yenye niliona hiyo gari nilienda nikafinya alarm juu wakakuja waka attend, wakakuja wakaiona na ofisa wawili walikuwa hapa wa Karen Police Station. Naam.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kitu kama saa 2 asubuhi ikielekea saa 3.
This is the exact spot where Raphael Tuju's car was found abandoned. And until Sunday evening, the police were looking for vital information, including data from CCTV footage around this particular area in a bid to unravel what might have happened. Tuju's family, through their lawyer, said he and his driver were the occupants of the abandoned vehicle. They have since been reported missing persons at the Karen police station.
Really, ours is just to encourage the state of Kenya to take the report seriously, to take the investigation seriously. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Ngong Road.
It is.
Well, kwa hiyo mtazamaji wangu, the disappearance of Raphael Tuju imeendelea kushake the internet and also the Kenyans. We want the government to intervene. Serikali ingilie katikati kwa haraka sana iwezekanavyo, iproduce Raphael Tuju. I'm being told Tuju earlier had made a complaint at Karen police station, claiming or alleging there were certain people, there was a certain vehicle ambayo ilikuwa inamfuata. So he believed somebody somewhere was behind. He wanted his life to end. He wanted him or maybe to be abducted. Sasa sisi hatujui, lakini kile ambacho Wakenya wanaendelea kusukuma nasaba yao ni kwamba Tuju must be produced by the government. DCI ifanye kazi yao, ihakikishe kwamba Bwana Raphael Tuju amepatikana, kipindi ambapo familia and also the lawyers are mounting a lot of pressure to the government to compound itself and bring out Raphael Tuju. Sisi hatutaki kingine. Niliona jana wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi walifanya maandamano wakitaka Bwana Tuju aproduciwe ama serikali itoe taarifa kuhusiana na uwepo, alienda wapi Bwana Raphael Tuju, kwa sababu ilikuwa hapo awali imearifiwa na Tuju alifanya complaint ya kusema kuna watu fulani, kuna kundi fulani, kuna magari fulani ambayo hayakuwa hata na number plate, yalikuwa yanamfuata unyo kwa unyo, jinsi ambavyo tumeona kesi nyingi za abductions, watu kupotea, at the likes of Ong'ondo Were, jinsi alivyouliwa. That is how the matter was going. So tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi ni kufahamishe the key steps, lakini nashukuru sana kwa mchango wenu. Endelea kusubscribe hapa ndipo nyumbani. Langu jina ni Sylvester Kilwa. Kila la heri.